Kocha wa namna gani?
Kocha, unajua kocha Steven Barker ni mwalimu ambaye kwanza ni mwani developer. Ni mwalimu ambaye anapenda sana kutumia vijana na kuwajenga kisaikolojia na kuwa wachezaji wakubwa. Steve Barker ukimwangalia, mwangalie Ismail Tule alivyotoka ASEC anaelekea wapi? Stellenbosch. Amemtengeneza, amekuwa beki bora. Si umeelewa? Nenda kamwangalia vile vile hata Haula. Haula vile vile ametoka ASEC amekwenda Ulaya afu akaenda Stellenbosch. Mwangalia alivyomjenga, amekuwa ni mchezaji bora. Kwa hiyo Steven Barker ni mwalimu ambaye anajenga wachezaji. Waangalie kina Semfuko wanapewa nafasi wanacheza. Mwangalie Bashiru, yule mtoto aliyofunga goli la 4 jana. Ni mtoto mdogo ana miaka 19, si 18. Lakini mwisho wa siku anamjenga kisaikolojia, anacheza. Mwangalie Duchu, alikuwa amesaulika lakini sasa hivi anafanya nini? Anacheza. Mwangalie Vedastus Masinde, anacheza kila mechi, anaingia, ni mechi nyingine anaanza. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye hataki kupoteza kipaji cha mchezaji pasipo kukijenga kipaji cha nini? Cha mchezaji. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ni developer, ana uwezo wa kumtoa mchezaji kwenye low graph anampeleka katika higher graph.
Ubora wa Simba ambao hivi sasa tunaushuhudia hivi sasa umechangiwa na wachezaji mmoja mmoja ama pamoja na Steve Barker mwenyewe?
Kwanza dirisha dogo la usajili na hata Steve Barker mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukawa na wachezaji bora kama hujui kuwapanga na kuwatumia. Leo iangalie Real Madrid. Ina Vinicius Junior, ina Mbappe, wachezaji wakubwa wote wako pale, kina Rodrigo wako pale, kina Camavinga wako pale, James Bellingham yuko pale, lakini mwisho wa siku Real Madrid imefanya imepotea na ubingwa tayari ameshatangazwa nani? Barcelona, na hata kwenye UEFA tayari ameshafanya ameshatolewa. Kwa hiyo unaweza ukawa na wachezaji wakubwa pasipo kuwapa mbinu bora na wao wakaweza kuzitumia zile mbinu zako na mifumo sahihi ya mpira, hawawezi kufanya kitu. Kwanza kitu cha kwanza anatakiwa aimbwe Steve Barker pamoja na wachezaji bora waliokuwepo ndani ya Simba, lakini mtu wa kwanza kuimbwa lazima aimbwe Steve nani? Steve Barker, kwa sababu yeye ndo anayekipanga kikosi na yeye ndio anawafanyia, anawatumia wale wachezaji, anawapa mbinu, anajua timu pinzani tucheze nao vipi. Kwa hiyo Steve Barker ni mwalimu wa mfano.
Kabla ya Steve Barker alikuwa Fadlu Davids, aliwatengeneza wachezaji wake pia. Tumeona sasa hivi Che Malone Fondoh amechukua kombe juzi hapo. Tunaona namna wachezaji ambao walikuwapo Simba msimu ulioanza na wakaondoka dirisha dogo na wengine waliondoka dirisha kubwa, wanafanya mambo makubwa hivi sasa. Tunaona mafanikio akina Steve Mukwala, tunaona namna ambavyo wanafanya vizuri sasa hivi akina Kibu Denis.
Unajua mimi siku zote huwa kila siku nawaambia wana Simba, shida ya Simba ilikuwa sio wachezaji. Wachezaji wako vizuri kabisa. Shida ya Simba ilikuwa utawala ulikuwa hujaseto. Yaani utawala hujatulia. Utawala usipotulia kila kitu kinaenda shagala bagala. Utawala ukigawanyika, mashabiki watagawanyika, wachezaji watagawanyika, benchi la ufundi nalo vile vile litashindwa kufanya kazi yake. Lakini kwa sasa Simba wote, uongozi wote uko kitu hichi. Kwa hiyo mashabiki wako kitu hichi, benchi la ufundi liko kitu hichi, na hata wachezaji wako kitu kimoja. Hakuna mchezaji mbovu ndani ya Simba. Wote hata wale walioondoka kama wangekuwepo kwa uongozi huu sasa hivi the way ulivyotulia, sawa, Simba ingekuwa bora bado. Si umeelewa? Yaani Simba bado ingekuwa bora. Leo unapozungumzia Steve Mukwala hivi angekuwepo sasa hivi na huyu Chama huku Ribesegue huku Aura, hapo Steve msimamishe pale juu, angefunga mpaka basi. Si umeelewa? Ateba naye angekuwepo angefunga mpaka basi. Haura angekuwepo naye angecheza mpira. Kwa sababu tayari kuna watu ambao wanammotivate ili na yeye aweze kupambana katika kupambania nini? Naam. Lakini mchezaji kama akiwa peke yake, wachezaji wengine huko hawaeleweki, uongozi haueleweki, huwezi ukapata timu bora. Ili uwe na timu bora lazima uwe na mambo manne. Uwe kwanza na utawala bora. Utawala bora ndio utatutengenezea benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi bora itatutengenezea kikosi bora. Kikosi bora ndicho kitakachotupa matokeo mpaka mashabiki nao waonekane wako bora. Kwa sababu watakaosababisha mashabiki waonekane bora ni nani? Ni timu. Timu ikiwa bora, ikiwa inapata matokeo, ndio mashabiki wanakuwa nini? Wanakuwa bora. Lakini kama timu haipati matokeo, mashabiki wanakuwa wanagawanyika. Hawa watazungumza viongozi, hawa watazungumza wachezaji wabovu, yaani kila mtu atakuzungumza na kwake. Lakini timu imetulia, timu inapata matokeo, sawa, uongozi umetulia, hatusikii kelele kelele. Kwa hiyo tunachoangalia sasa hivi ni kuijenga Simba iliyokuwa imara.
GB64 wanazungumzia kuhusu kiwango cha Clatous Chota Chama wanazungumza, mara ya kwanza alipokuja alikuwa wa moto, baada ya hapo akaondoka akaenda kucheza huko nje akashindwa, akarudi Dar es Salaam, kwa maana akarudi kwenye timu yake ya Msimbazi. Baada ya hapo akaondoka ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi akaenda Young Africans. Kule hakuwika sana, na wakadai kwamba wakati wa Chama ulikwisha kupita. Baada ya hapo akaenda Singida vile vile akafanya yale ambayo alistahili kufanya, lakini hakuimbwa sana. Amerejea tena kwa mara nyingine, tunaona namna sasa hivi ni jina la Clatous Chota Chama limerudi upya, kwa maana amekuwa mpya, kwa maana ya kusema kwamba pengine ndo ameanza upya ukurasa wake mwingine wa maisha ya mpira.
Unajua mpira una mifumo. Mpira una mifumo, una playing style yake. Kila timu ina style yake ya uchezaji. Playing style ya Chama ni playing style ya Simba. Sio, umeelewa? Chama anapenda kucheza kwenye timu ambayo inacheza mpira wa pasi nyingi. Short pass, pasi nyingi. Sio kukimbizana kimbizana. Sasa playing style ya Yanga tofauti na Simba, lazima Chama huwezi kumuona kule. Na hata hivyo, hata nafasi walikuwa hawampi nafasi. Sio kama walimchukua Chama wanahitaji kumtumia, walimchukua Chama kama kuwakomoa nini? Kuwakomoa Simba. Sio, umeelewa? Lakini Chama amerudi ndani ya Simba. Ina maana mfumo wa Simba unamfaa Chama. Kila mchezaji anacheza kulingana na mfumo wa timu. Kwa hiyo mfumo wa Chama unamfeva nani? Unaifeva Simba. Na mfumo wa Simba unamfeva nani? Unamfeva Chama. Na ndio maana unamuona akitoka akirudi Simba anacheza mpira kama kawaida. Yaani ndio mpira ulivyo hiyo. Edwin Hazard wakati anatoka zake Chelsea alikuwa wa moto. Kaenda Real Madrid, playing style ya Real Madrid na Chelsea tofauti. Akashindwa kuika, akapotea. Diego Sanchez anatoka Arsenal wa moto, anakwenda Manchester, playing style ya Arsenal na Manchester vitu vili tofauti. Ameenda amepotea. Yaani mpira ndivyo ulivyo hivyo. Si umeelewa? Lakini mtu anakwambia kwamba Chama umri ushaenda. Watu hawaangalii umri, tunaangalia anaofa kitu gani. Si umeelewa? Kwa hiyo playing style ya Simba ndio inamsababisha Chama aonekane kwamba bado yuko vizuri na anaweza akacheza mpira hata akiwa na miaka 40, 45, bado Chama atacheza nini? Atacheza mpira. Na kuna wachezaji wakubwa waliocheza na umri mkubwa, mfano Roger Milla mwaka 90 amecheza timu ya taifa ya Kamerun na miaka 40, lakini bado still yeye ndo alionekana mchezaji bora kuliko wachezaji wote. Kina Emmanuel Kunde, ukija kina, yani wote wakaonekana ni bado wao hawana uwezo wa kulinganishwa na nani? Na Roger Milla. Kwa hiyo wachezaji ndivyo walivyo. Si umeelewa? Yaani wachezaji ndivyo walivyo. Kwa hiyo Chama, mfumo wa Yanga ndio uliomsababisha Chama aonekane si kitu chochote. Si umeelewa? Kutokana na playing style yao. Playing style yao wanahitaji wachezaji kama kina Max kukimbia kimbia ovyo. Sasa Chama sio mchezaji wa kukimbia ovyo. Chama lete hapa, piga hapa, pitisha kwenye njia, lete pale, tia hapa. Ni njia za mpira, yani ni modern football. Hachezi direct football ya kizamani. Chama anacheza modern football.
Na unafikiri kwa nini jina la Chama linaimbwa hivi karibuni? Ni kutokana na goli ambalo alimfunga mtani Young Africans, kwa sababu ukiangalia ukienda kwa takwimu ama namba yuko chini ya Faisal. Faisal kwa maana anaongoza kwa takwimu pamoja na Allan Okello, na Chama ndo anafuatia.
Unajua Faisali ukija na Okello wamecheza mechi gani? Mfano mtu kama Faisal alimewafunga Yanga. Lakini mtu kama Okello kacheza na Azam kashindwa kuwafunga Azam. Si ndio, umeelewa? Kacheza na Simba mechi tatu kashindwa hata kutoa assist. Tena haonekani kabisa, anapoteza. Lakini mtu kama Chama dabi, katika dabi tatu Chama kafunga goli moja na assist mbili kwenye mechi ngumu ya dabi. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mechi yoyote iwe kubwa iwe ndogo anacheza mpira. Na aina ya magoli anayofunga Chama, yani goli moja la Chama ni magoli matatu ya Okello au ya Faisal. Angalia aina ya magoli anayofunga. Umeona magoli aliyofunga JKT? Si umeelewa? Aliwafunga Mashujaa. Sasa magoli kama yale hayapatikani, yanapatikana Simba na anayefunga ni Chama. Sasa kwa nini Chama asimbwe? Haya, goli lile la dabi, goli moja lile la dabi. Goli moja tu ni sawa sana magoli mawili yale ya Yanga. Umeelewa?
Yaani ni goli ambalo limepelekwa mpaka limepostiwa mpaka na vyombo vya michezo vya nje, CNN, Star Sport wameliposti lile goli. Watangazaji wakubwa kwenye Insta zao, yule Mwalgeria ameliposti, mpaka Pascas wamelichukua lile goli kama ni miongoni mwa magoli bora yaliyofungwa duniani, linaingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania goli bora. Sasa wewe mchezaji kama wewe wa Simba kwa sababu gani? Kwa lile goli moja ni magoli yote ya nani aliyofunga Okello. Tena sio hapa Tanzania, tangu yuko Uganda, kusanya yote ni sawa sawa na goli
Moja.
yule Chama.
Na jana kaingia kambani.
Na jana kaingia tena kambani.
Unahisi wameogopa kumpa man of the match?
Ingekuwa aibu sasa mtu mmoja kila siku achukue yeye. Ndio maana mwalimu sasa bwana toka. Usije achukue na mwenzio, akachukua Duchu. Lakini angemaliza mechi mpaka mwisho angekuwa man of the match ni yeye Chama.
Duchu ilikuwa sahihi kupewa man of the match.
Kastahili, katoa assist mbili. Katoa assist mbili. Alikuwa anastahili. Jana amecheza katika kiwango kikubwa sana Duchu.
Tukiondoka upande huo sasa tuzungumzie kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Bila shaka GB64 na marafiki kibao wa upande wa pili, pengine kuna tetesi unazisikia. Tunasikia mambo si mambo kwa Bakari Nondo Mwamnyeto ndani ya viunga vya Jangwani.